Moyo wako ni utayari. Mwambie nimeaga Baba, sitaenda tena kwa waganga, sitaenda kuabudu miungu tena, ni unajisi mbele yako. Mwambie nimebadilika Baba, tabia za mwili hazina nguvu ndani mwangu. Mwambie Mungu anaangalia moyo wako wenye utayari, ili aweze kukubadilisha, ili uweze kuponywa, ili uweze kukombolewa, ili uweze kufunguliwa na hivyo vifungo. Umeteseka miaka mingi. Uliteseka ni kwa sababu ulikuwa unaabudu wafu, ulikuwa unaenda kwa waganga. Nani adui alikushika adui kwa huo wakati? Ni kwa sababu uliwaendea waganga. Kumbuka, waganga, watu wa Mungu, ni mawakala wa kuzimu. Wafu ni mawakala wa kuzimu. Mizimu, mizimu kokote kule, ukoo wowote ule, kila ina madhabahu inaanguka. Nani aliyeshika maisha yako? Lia ndani. Nani aliyeshika maisha yako? Leo anakuachilia. Kwa nini uendi mbele? Kwa nini usongi mbele? Nani aliyeshikilia maisha yako mbele yako? Nani huyo? Nani huyo? Babu yako toka karne ya kwanza. Mwambie sikutaki, nimekukataa. Kama una uwezo wa kumtaja na jina, mtaje. Utaona mabadiliko. Utaona mabadiliko. Adui, adui kuzimu, adui kuzimu, maadui kuzimu kila pahala na kuondoa. Kristo amerejea na achilia nguvu, nguvu ya Kristo kwenye madhabahu ya kila aina. Nani aliyeshikilia anga lako usiruke? Nani? Nani aliyeshikilia anga lako usiende mbele? Nani huyo? Nani? Kataa. Hii ni vita, tuko vitani. Hatima yako, hatima yako, wa kuabudiwa ni mmoja. Anarejesha hatima, anarejesha hatima yako iliyoibwa, iliyoibwa ikauzwa kuzimu, ikauzwa kuzimu. Yoyote.